President na wengine wanaweza andika mambo mingi. The definition of politics. Forget about all those definitions. The definition of politics is one, is a struggle for scarce resources. To decide who gets what, when, and usually not why. So, unless you fix your politics as a region, muungane. And we want to thank the Honorable Musalia Mudavadi and the Honorable Wetangula. Because hapo mbeleni mumepotea miaka mingi. Na unajua ukipanda mahindi mwaka ya kwanza kwa shamba isimee, urudie next year isimee, urudie third year, hakuna kitu utapata. These two leaders waliangalia siasa ya Kenya, wakaona hii jamii ya magharibi imepotea. They analyzed and made a wise and fulfilling decision to take their people to government. We want to salute these two leaders. But you must do much better than that. You must have unity of purpose behind these two leaders and come and work with President William Ruto so that the struggle for scarce resources, you are well represented and united. The problem has been there are so many sub-ethnic groups in this region. Sometimes Wamaragoli wako hapo, Wabukusu wako hapa, Wamarama wako hapo, Watiriki wako hapo, Waisuga wako hapo, Waidaho wako hapo. Sometimes mnaangalia mambo tofauti. Pale kwetu is the same. Tuko na Wakikuyu, tuko na Waembu, tuko na Wambeere, tuko na Watharaka, tuko na Wachuka. Lakini ikifika struggle for scarce resources, we forget about all those things and speak in one voice. Tunaenda tunapiga kura kikapu moja. That way we have bargaining power. So these two leaders you have, and I told the members of parliament last night, rally behind your two leaders for now in the next 3 years. Ndio sasa ndio mtafutie watu wenu, mketi na rais, mkiwa na nguvu, mkiwa wengi, pale mbele mnaweza rudi pahali mtu anataka kwenda. But for now, rais ndio wako na kisu, funguo ya Kenya ndio wako naye. Yule mzee ingine ya maandamano ako msituni. There is nothing you can get from that man. I was asking the members of parliament who still hang around him. That man mnatafuta, mwenyewe anatafuta rais apate kitu ya kukula. So wewe unamfuata akupeleke wapi? Hana funguo, hana ofisi vile mzee Atwoli amesema. He can do nothing for you. So why do you want to waste your time on somebody ambaye hakuna pahali anaweza kukupeleka? And why do you want Western Kenya to be the center of experiments? Sasa kila mwaka experiment. Haitoki, experiment, experiment. This thing now is done.